Najua kwa sababu mara nyingi melodi zenu zinakuwaga melodi ambazo zinakuwa zinakuwa na uhalisia.
Wale waga umo.
Kwa hiyo ni lazima nilijua kwa sababu ndoa hii kidogo ilikuwa inazungumza shemeji. Lakini mambo yaliisha, mko vizuri na shemeji.
Ah, si tuko vizuri yani.
Sasa shemeji akisikiliza habari ya ndoa na nini na kuonekana ule mtafaruku mliokuwa nao inakuwaje hapo kati?
Vizuri. Ah, wapi, iko vizuri kabisa. Mimi na shemeji yako ni tuko vizuri kabisa yani.
Okay. Mambo yanakwenda.
Kama kawaida.
Sasa tuambie kwenye rekodi hii kwamba labda nini ambacho matarajio yako sasa baada ya kuachia rekodi hii, kukaa kimya na bado umerudi na rekodi mpya, nini mapokeo ya rekodi hii?
Mimi naomba kwa mapokeo ya hii rekodi, naomba Mungu anisimamie. Cha kwanza natanguliza Mungu. Naomba Mungu aisimamie Watanzania wenzangu na Wanamara waipende na mikoa mingine waipende hii rekodi kusudi nipate kuinuka kama wengine, unaona?
Okay.
Kama wengine walioko mbele yangu, unaona? Naomba wanisupport, unaona?
Okay. Labda unaweza kuambia Watanzania kile ambacho uko nacho kupitia Facebook au Instagram na nini, kuambia pia unaweza kutafuta kupitia show na nini, vitu vingine pia vinaweza kufanyika.
Facebook wananitafuta Biala Dizzo ile ile. Haya, YouTube wananitafuta Dizzo Official, ndio akaunti yangu, watanipata.
Okay. Bana msikilizaji, tuko na Biala Dizzo ambaye mtu anazungumza swala zima liko na Nyaka Baya hapa. Nipata nafasi kidogo kusikiliza kitu kutoka studio hapa, baadaye nitarejea kwako baada ya kwenda kusikiliza mambo yanazidi kufuata hapa. Kaa hapo hapo msikilizaji, usiondoke, nitarejea kwako muda si mrefu sana.